Sasa hizi?
Salama, karibu.
Asante. Maguru mambo. Maguru sina kusalimia.
Kuna shida gani?
Hapa tuchukue dagaa.
Wewe tena chagua fungu kubwa kueleweka, unabeba tu unanyanyua tu. Dagaa vyenyewe ukiviosha vyote vinanywea.
Zote ziko sawa. Okay. Ah, bana hizo.
Ah, poa.
Nyanya mbili zinatosha, si ndio?
Dadake. Shida nini? Mbona kama upo sawa?
Hamna tatizo.
Pole. Ah. Vipi?
Oyo.
Naona unafanya kazi mambo ya mankuli mankuli hivi.
Ah,
Si unajua tena mchana mwema huu.
Au sio?
msanii huyo.
Unajua ujinga wetu usioishi au? Sisi ni watu wa kukopa burudani tu. Vipi? Natokea leo kule?
Wewe tena.
Tunakuja. Si unajua tena nimemisi lile vibe lako.
Oh, na leo nimekula dongo langu leo. Oh, nige maji.
We.
Kwa mwanangu wangu chukua kwenye friji huko.
Okay. Oh, msikose kuja wanangu.
Ah, sisi tena usijali.
Ah. Mke waganyie kitu akiharibiki kitu basi. Oh, fresh.
Baridi kwa mwanangu.
Okay. Oh, si fresh.
Fresh.
Fresh fresh.
Baadaye.
Okay, baadaye.
Haya poa.
Sanii huyo.
Yani.
Enyewe.
Nakwambia nikifika. Hey. Kazi mbona nayo? Twende tukapike chap chap.
Basi poa, alipo tuondoke.
Wewe, njoo. Njoo. Wataka kwenda wapi sasa?
Huku.
Ujadogo mieyusho wewe. Umezingua nimekukanda, unaniletea mjumbe nyumbani kwangu, si ndio?
Ni sasa wewe si ndio ulisababisha? Ni yani ni wewe unakosa hata chembe ya utu na unakosa sehemu ya kumpiga mtu nakuja kumpiga kichwani. Najua ungenipasua kichwa kabisa. Na mimi sikuwa na iana, Ni serikali ya kichwa changu ikaja ikaniongoza, ikaniambia nenda kwa mjumbe, nikaenda kwa mjumbe ndo nikaja nikamleta pale kwako. Makosa yangu yako wapi sasa?
Kumbe dogo kiande azima au sio? Amnazo eh? Yeye anazingua afu ananijibu ujinga au sio? Nyanyo, unanijua vizuri mimi wewe. Nisikilize mdogo wangu. Mimi napiga vinega kama nyie 10. Wewe ndo kwanza mmoja tu.
Uongo. Watu 10 wapi? Na alafu kwanza sasa ni bahati mbaya tu, nisikuwa na maana hiyo, ni kitu tu kilinipeleka kwa mjumbe. Nisikuwa na maana hiyo.
Bahati mbaya, mpumbavu wewe. Nisikilize sasa. Kila utakapokuwa unaniona, respect nini?
Respect.
Nini?
Respect.
Nini?
Respect. Ah.
Jichanganye sasa, nitakufurahisha. Mshamba mkubwa wewe.
Nyo.
Tatizo ni fundo, limefunga vingi. Oh, safari ni fumbo, imebeba mengi. Tatizo ni fundo, limefunga vingi kwenye hii dunia.
Melina mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Shika hii dawa. Kesho asubuhi kibatika kwenda kwa kina Zonde, paka hiyo dawa mikononi na kisha mshike kwenye tumbo lake. Basi hapo tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. Umenielewa?
Ndio dada.
Kuwa makini.
Sawa dada.
Dada Agatha huyu. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Mbona resi resi hivyo? Unaenda wapi?
Naenda kwa kina Zonde, kuna matatizo.
Oh. Sasa unavowahi hivyo, yani ninavyokuona unavowahi kama kuna unachokijua.
Wewe chunga sana mdomo wako, maana naona unavyonifuatilia na ulivyomwita mdogo wangu mchawi, sio kwamba sijui, najua.
Kajua.
Sasa unachokitafuta utakipata.
Ona maisha bongo yanavutisha.
Ooh, yeah, yeah. Katoto kama mdoli kametulia tuli, napenda tupige story baby, tukiwa wawili. Ah, katoto kama mdoli oh. Naionaje?
Unyama.
Hapo.
Ah, nyama.
Unyama.
Sasa mbona wamezima tena?
Ah, si unajua tena vitu vingine vinataka kidogo ambao hata upate madambu dambu nini.
Unyama. Ah.
Nimechumu kidogo basi.
Ufanywe mipango tena.
Kweli.
Na nini na nini peti peti na mimi angalau hata ni hata ni kiss kidogo.
Ah, we tena umeanza.
Tena.
Kidogo tu. Sasa nimalizie nyimbo ya mwisho.
Kweli.
Kweli nina kidogo tu nitakupigia ni ngoma 6 hapo.
Kweli? Ah, basi sogea.
Kabla sijaenda kulala.
Hey. Nimewabamba sijawabamba?
Kumekucha.
Kumekucha.
Semeni wenyewe. Nimewabamba sijawabamba?
Yaani hapa kazi ipo.
Sasa haina shida, yani naweza sema kwamba hapa taarifa zimefika kwa mwenyewe.
Usiseme.
Kwa hiyo nataka nisemeje?
Usiseme.
Shoga, hapa kazi ipo.
Jambo lishanifikia mimi? Ah. Yaani ni mimi friji langu haligandishi kabisa yani.
Nikishaona jambo, imeenda hiyo.
Usiende Shem, subiri, usiende kusema. Shemu, usiende.
Mimi nisiseme?
Usiseme.
Mpaka najionea aibu. Yaani mimi nikiona kitu. Kabangu ndogo.
Usiseme, nitakubebea miogo nikienda shamba.
Miogo? Na hivi yule jamani ni rafiki yangu. Nione wewe unataka kula mate afu nimwache?
Usiseme, nitakupea zawadi.
Zawadi. Kisha unanipa hiyo zawadi.
Sawa, nitakupa.
Yaani usiponipa na kuahidi utakuja kunitambua mimi ni nani. Yaani nitakukomesha.
Nitakupa.
Sawa, sisemi.
Kweli? Au usiseme?
Sisemi.
Sawa, usimwambie yote.
Bora akasema aende kusema. Si jina lake bovu.
Yaani kasha ndo kwenye mudi.
Kasemaje?
Anataka kwenda kunisemea kwa mpenzi wangu.
Pole shoga.
Asante.
Kwa hiyo umempangaje?
Ni mwambie asiseme.
Sehemu yule?
Hawezi kusema. Sema tuendelee tu.
Okay, baridi.
Unajua kuna wakati tunapata nafasi ya kwenda mjini. Sasa tunaweza tukaenda mjini na micheni kama hii.
Hizi ni mila na desturi za nyumbani kwetu. Sema nyinyi vijana sasa hivi mmejisahau sana. Mama,
Abe.
Sisi tuwaache.
Ah, mimi hata siwatoi jamani.
Ah, wewe usijali. Wewe pumzika. Sawa? Mimi ngoja niwatoe. Ila usisahau kunifazia chakula.
Au usijali.
Eti eh? Baadaye bana.
Aya, baadaye.
Yaani hakika mnanifurahishaga sana wanangu nyinyi wawili mkiwa mmekutana. Sana. Na najisikia faraja sana.
Sawa, lakini baba, ongea na mwanao.
naam, Tatizo ni nini? Eh?
Mwanao ni mkorofi.
Wewe na maana umheshimu kakako?
Hapana, mimi kaka namheshimu.
Huyu ndo kashakuwa dada yako.
Ndio, si ndio baba?
Ndio.
Alafu wewe.
Yaani wewe
unaniumiza.
Mimi sipendi kuyaona hayo. Huyu ni dada yako. Hivi vitu mimi sivipendi kabisa hata kuviona. Leo mimi nipo, kesho mimi sipo. Nyinyi mnatakiwa mpendane. Inakuwaje mnakuja kugombana kama hivi? Sitaki haya yajirudia. Hapo jiji.
Zonde mwanangu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa napanga vyombo huko ndani.
No. Sasa mwanangu, nimeona huu ni wakati mwafaka wa kukupa hichi kitu.
Baba.
Naam.
Hiki ni nini?
Wewe vaa shingoni. Hiyo uitunze. Ufanyeje? Uitunze. Kokote unapokwenda, hiyo uwe nayo. Huo ndo urithi wako.